Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Historia ya huu msitu, hali ya hewa ambayo nimeikuta mimi tangia huko nyuma na sasa hivi, hali ya hewa ni nzuri ya sasa hivi kwa sababu.
Shughuli za uhifadhi wilaya ya Mbeya.
Tumepanda miti barabarani ili kuweza kupendezesha jiji letu la Mbeya.
Utalii ikolojia katika msitu wa Matogoro Songea.
Ndani ya miaka 3 hii kwa kweli tumeongeza idadi kubwa ya watalii. Mwanzoni wakati tunaanza tulikuwa na watalii wachache sana. Hiyo inatokana kwanza kwa miundombinu ilikuwa mibovu, lakini pia elimu watu walikuwa hawana. Matogoro ilikuwepo lakini walikuwa hawajui nini kinachopatikana. Lakini kulingana na juhudi tunazozifanya.
Hii hifadhi ni nzuri kwanza, yani ukija hapa utapata, yani utaenjoy sana. Kwanza wana huduma nzuri, unaweza kupata view nzima ya Songea.
Upandaji miti ni njia mojawapo ya kueneza elimu ya uhifadhi na kutunza rasilimali za misitu. Mbali na hilo, pia miti inapendezesha. Mapema mwaka huu, Wakala wa Huduma za Misitu katika wilaya ya Mbeya walichukua jukumu la kuzipendezesha barabara za mkoa huo kwa kupanda miti.
Leo tulikuwa na zoezi la kupanda miti katika barabara inayotoka Mbeya kwenda Chunya. Upandaji wa miti hii tumeshirikiana na watu wa mamlaka ya usimamizi wa barabara TANROADS Mbeya. Tumeamua kupanda miti barabarani kwa sababu kwanza tumeona miti barabarani hakuna. Maeneo mengi ya barabara yako wazi. Lakini pia tumepanda miti barabarani ili kuweza kupendezesha jiji letu la Mbeya. Miti kama mnavyofahamu ni kwamba inazuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia inazuia na barabara zetu ambazo zimeshatengenezwa kwa hela nyingi ili zisiweze kuharibiwa au kubomoka. Lakini pia miti huwa ni kivuli. Watu wengi wanaweza akapita barabarani kukiwa na miti, mtu anaweza akapumzika akapata kivuli, lakini miti pia inazuia upepo mkali. Kwa hiyo hata kama mtu anakuwa anaendesha gari, anatoka Chunya au anatoka Mbeya kwenda Chunya, akiwa kwenye gari, kukiwa na miti ni eneo zuri la kuweza kuendesha kwa sababu atapata upepo mzuri, kutakuwa na kivuli, kwa hiyo hatapigwa na jua kali. Kwa hiyo zoezi hili sisi tumeliona ni sehemu kubwa ambayo tumeona tuanze na hii barabara ya Chunya kwenda Mbeya kwenda Chunya, lakini tumepanga na watu wa TANROADS kwamba litakuwa endelevu kwa barabara zote ambazo ziko hapa Mbeya.
Mimi na vijana wenzangu tumefanya zoezi la kupanda miti Mbeya, barabara ya Mbeya mjini kwenda Chunya. Lengo kubwa la kupanda miti kwanza ni kupendezesha mazingira. Lingine, yani miti tukipanda hali ya hewa itakaa sawa pia, alafu pia lengo lingine ni kuzoea umomonyoko wa udongo.
Tumepanda miche kutoka barabara ya Mbeya kwenda Chunya. Lengo ni kufanya mji upendeze. Lengo ni kufanya vijana wapate hamasa, wakituona tuko barabarani tunapanda miti, wapate hamasa ya upandaji miti.
Jumla ya miti tuliyopanda ni miti 650. Hiyo miti ni miti ya aina tofauti. Zaidi sana tumepanda miti ya mapambo barabarani, lakini pia tumepanda na miti ya kivuli. Tumejipanga kwamba hiyo miti iweze kuendelea, yani isiwe kupanda ni kitu kingine, lakini utunzaji mara nyingi ni kitu kingine. Jambo la kwanza ambalo tumejipanga, tumeongea na wenzetu wa TANROADS kwamba kuna vijana mara nyingi huwa wanasafisha zile barabara. Kwa hiyo tumeomba pale wanapokuwa wanafyeka wahakikishe kwamba wanatunza ile miti. Lakini pia tumejipanga kushirikiana na viongozi wa vile vijiji ambavyo viko kule barabarani, watendaji wa kata na vijiji, ili waweze kuwahamasisha wananchi wao waweze kutunza hiyo miti ambayo imepandwa barabarani. Wilaya ya Mbeya na mkoa kwa ujumla wa Mbeya, watu wamehamasika sana kupanda miti. Imetuia urahisi sana katika kuhamasisha watu kupanda miti kwa sababu watu tayari wana asili ya kupanda miti tangia zamani. Kwa hiyo pale ambapo unatoa Taarifa kwamba jamani, kuna miche sisi kama kwa mfano hapa bustanini sisi tunaotesha miche kama TFS, serikali imetoa hii miche tunagawa bure. Kwa hiyo watu wakishataarifiwa wanakuja kwa wingi kuchukua hii miche. Mashule, watu binafsi, taasisi na NGOs wanakuja kuchukua miche. Kwa hiyo hamasa ipo kubwa sana ya upandaji miti, lakini kwa sasa hamasa imekuwa kubwa zaidi kwenye upandaji wa miti ya matunda kuliko hii miti ya kawaida ya mapambo. Miti ya matunda zaidi watu wengi wanaipenda kuliko hii miti ya kawaida, pamoja na miti ya mbao. Hapa tulipo tupo kwenye bustani ambayo inasimamiwa na TFS wilaya ya Mbeya. Bustani hii kwa mwaka huu wa fedha 2023 2024 ilikuwa na lengo la kuotesha miche 470,000. Miche inayooteshwa ni miche ya aina mbalimbali. Kwanza tuna miche ya matunda, tuna miche ya mapambo, tuna miche ya miti ya mbao na miche kwa ajili ya miti kwa ajili ya vyanzo vya maji. Na miche hii baada ya kuotesha huwa tunaigawa bure kwa jamii ili watu waweze kwenda kupanda kwenye maeneo yao ili tuweze kuendelea kuhifadhi mazingira kama ilivyo adhima yetu ya utunzaji wa mazingira katika wajibu wetu ambao tumepewa kuusimamia. Kwa hiyo bustani hii kama mnavyoiona ni kwamba msimu unapofika watu wanakuja wanachukua miche bure. Na sasa hivi miche ilikuwa mingi, watu wengi wameshachukua, na hii mingine ambayo mnaiona bado ipo midogo midogo ni kwamba imepandwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo inaendelea na watu bado wanaendelea kuja kuchukua.
Jambo lingine linalosaidia uhifadhi wa rasilimali za misitu katika wilaya ya Mbeya ni mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kijiji cha Shamwengo ni kijiji kimojawapo ambacho kinapakana na msitu wa Ilembo Usafwa. Wananchi wa kijiji hicho kwa kushirikiana na wahifadhi wa msitu wa Ilembo Usafwa wamepanga matumizi ya ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Hapa niliposimama ni msitu wa hifadhi unaitwa Ilembo Usafwa. Msitu huu una ukubwa wa hekta 18,778 na msitu huu umezungukwa na vijiji 11 ndio vinavyozunguka msitu huu. Msitu huu ulifanyiwa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 7 vinavyozunguka msitu huu. Na tulifanya matumizi bora ya ardhi ili kuweza kuepusha mwingiliano wa matumizi ya ardhi. Na katika kuepusha mwingiliano wa matumizi bora ya ardhi, tunaepusha migogoro mbalimbali na kuhifadhi mazingira. Kwa sababu pale ambapo inafahamika kwamba hili ni eneo la malisho la kuchungia, hili ni eneo la msitu, hili ni eneo la shamba, basi eneo la msitu litakuwa limehifadhika, lakini eneo la malisho litaendelea kwa malisho na eneo la makazi litakuwa ni eneo la makazi. Kwa hiyo inapunguza mwingiliano wa matumizi, lakini pia inapunguza migogoro na kuhifadhi mazingira.
Historia ya huu msitu, mimi napokabidhiwa nimeukuta huu msitu unaendelea kutunzwa. Baada ya kutunzwa, hali ya hewa ambayo nimeikuta mimi tangia huko nyuma na sasa hivi, hali ya hewa ni nzuri ya sasa hivi, kwa sababu hapo nyuma palikuwa na ukame mno wa mvua. Kwa hiyo nilichokuwa nakiona mimi, wazazi walikuwa wanafyeka kama wanalima nini ulezi. Baada ya kuimiliki nani hii msitu, kuja serikali kama serikali kuja kupima, ndio msitu umeonekana kama msitu, ndio maana tunapata mvua nyingi.
Uhifadhi wa msitu huu tunanufaika tangu wamekuja hawa maliasili, wametusaidia kudhibiti uharibifu, na ndio miti haya tunayaona kuna kimvuli kizuri, na wameweka na mizinga kwa ajili ya asali. Kijumla sisi tangu wametuhamasisha kwamba tulinde haya misitu, tunaona ni bora sana, maana yasingefika leo haya.
Awali ya yote naishukuru sana TFS kwa ujio wao, kwa kuwa mwanzo kabisa misitu ilikuwa inaharibiwa kiholela, lakini sasa hivi kwa ulinzi ambao TFS na kijiji tumeshikamana kwa pamoja, misitu sasa hivi inalindwa kama tupo sasa hivi maeneo hayo unayaona vizuri yako yametunzwa vizuri. Kuna maeneo ambayo ni tengefu kwa ajili ya maendeleo ya jamii na kuna maendeleo ambayo yalitengwa kwa maeneo kwa ajili ya watu wa TFS. Nafikiri TFS lengo lao kubwa sio kwamba labda ni uhasama au nini. TFS ni kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa. Na ndio maana ukiangalia TFS huu msitu bila wao usingekuwepo. Wameboresha kwa kushirikiana na halmashauri ya kijiji, na mpaka sasa hivi nafikiri maeneo ya kijiji yanajulikana na mpaka sasa hivi yanaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo hakuna mwingiliano uliopo lazima kwamba kama kuna tatizo au kuna ugomvi kati ya TFS na wanakijiji wa Shamwengo. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Tunafanya mikutano ya mara kwa mara sana kuwashauri kwamba maeneo haya ni tengefu yasiingilie holela.
Ni kwa ajili ya vizazi vya siku za mbeleni. Na mpaka sasa hivi wananchi hawa kama unavyoona sasa hivi hawaingii maeneo haya kwa sababu ni maeneo tengefu kwa ajili ya siku za mbeleni kwa ajili ya familia zetu ambazo tunazo.
Tulifanya mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa kushirikiana na Tume ya Ardhi pamoja watu wa ardhi kwa ujumla. Sisi kama TFS tulikuwa ni wafadhili. Mchakato tulioufanya, watu wa ardhi ndio walifanya zaidi, sisi tulifanya kushiriki. Mchakato wa kwanza ilikuwa ni kuutambulisha mpango kwa serikali ya kijiji, ambapo mpango ulitambulishwa kwa serikali ya kijiji na hatimaye kukawa na mkutano wa hadhara wa kijiji kizima. Baada ya kuutambulisha mpango kwa serikali ya kijiji, ilitakiwa walichaguliwa wajumbe wa kusimamia mpango ambao walikuwa wajumbe 6 mpaka 8. Nakumbuka walikuwa 8. Baada ya kuchaguliwa hao wajumbe, siku inayofuata tulifanya mafunzo kwa wale wajumbe wanaosimamia mpango. Mafunzo yalifanywa kuelezwa kwamba ni kwa nini kuwe na mpango, ni vitu gani vya kusimamia. Lakini baadaye tuliainisha zile fursa na vikwazo katika kijiji kwamba je, tukiwa na mpango ni vitu gani vinatakiwa viwepo, ni vitu gani vinatakiwa viwepo, ni vitu gani ambavyo vipo kwenye mpango kwa wakati huo, na je, ni vitu gani vingine viingizwe kwenye mpango. Kama labda walipanga kwamba kuna kwa labda na matumizi hapa, kuna kwa labda makaburi hapa na nini katika mpango wao wa zamani. Je, katika mpango mpya wanategemea ni vitu gani viingizwe kwenye mpango? Baada ya kuainisha mpango na kupata yale mafunzo, hatimaye siku iliyofuata kulikuwa na mkutano wa hadhara wa kuweza kuzungumzia mpango na kuweza kupitisha na wanakijiji wote wa kijiji cha Shamwengo. Wanakijiji waliupitisha mpango, na baada ya kuupitisha huo mpango, kama wataalamu tulienda kuandika taarifa. Hiyo taarifa iliwasilishwa kwenye Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ambayo ina wajibu wa kuutangaza mpango kwenye gazeti la serikali. Huo mpango bado upo, viongozi wa vijiji bado wanaendelea kuusimamia, na sisi kama TFS kwa sababu ni wadau wa kusimamia huu msitu na kwa sababu tulikuwa wafadhili wa kutengeneza huu mpango, bado tunaendelea kufuatilia na kusimamia kwamba tusimamie katika makubaliano yaliyowekwa kati ya kijiji na watu wa ardhi na TFS kuhusu kusimamia na kuendeleza mpango wa matumizi bora ya ardhi. Msitu huu kama mnavyoona una aina nyingi za miti aina ya miombo. Msitu ukishakuwa na aina nyingi ya miti aina ya miombo unakuwa na uasili wake mkubwa mzuri. Kwanza unakuwa na mimea aina tofauti, lakini pia unakuwa unafaa watu kuweza kufugia nyuki, lakini pia msitu huu una vijito vingi sana ambavyo vijito hivyo vyote vinapeleka maji katika mto Ruaha Mkubwa ambao hatimaye huo mto unapeleka maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama TFS katika kuhamasisha mazingira yawe bora, tumeendelea kwanza, ili eneo tunawapa wananchi waweze kufugia nyuki bure. Wanaleta barua za maombi, wanafuga nyuki ili waweze kupata asali na waweze kupata kipato. Lakini pia katika maeneo yao ya makazi tunatoa miche. Kwa wale wanaohitaji miche tunatoa miche bure ili waweze kupanda katika maeneo yao, wapendezeshe miji yao, lakini pia waweze kupata matunda na waweze kupata miti ambayo itawasaidia katika uhifadhi wa mazingira na mbao kwa ujumla.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Utalii ekolojia ni matokeo ya usimamizi endelevu wa misitu. Kwa hapa Songea, msitu wa Matogoro ni miongoni mwa vivutio vikuu vya utalii. Kwa wewe ambao ndo mara ya kwanza unasikia kuhusu msitu asili Matogoro, haya ni machache kuhusu upekee wake.
Hifadhi ya msitu asilia wa Matogoro Ni hifadhi ambayo inapatikana katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, nyanda za kusini. Ni hifadhi ambayo inapatikana katika kijiji cha Ndilima Litembo, eneo la Matogoro, na ndo upekee wake ndani ya manispaa. Yani ni hifadhi ambayo inapatikana ndani ya manispaa ya Songea, kilomita 10 tu kutoka stendi ya mabasi kuja hapa tulipo. Pia ni hifadhi ambayo imebarikiwa kuwa na vivutio vingi na ni hifadhi kubwa sana kuwa katikati ya mji. Ni hifadhi ambayo ina hekta 7,400.
Hapa tuko msituni na hapa ni msitu wa miombo, yani ni miombo forest. Sasa hapa nilipo ina miti tofauti tofauti, aina tofauti tofauti. Kuna mti huu ambao ni mti wa miombo, lakini pia kuna mti huu hapa ambao ni mti wa hata kwa wenyeji wanaita msuku au mkusu au wapaka kiasi, au wapaka spishi, ambao nao unapatikana ndani ya msitu wa hifadhi ya Matogoro. Mti huu ni muhimu sana kwa sababu unatoa matunda. Matunda yale yanatumiwa na binadamu, binadamu wanakula na ni chanzo kizuri cha vitamini, lakini pia matunda haya yanatumiwa pia na wanyama. Wanyama kama vile ngedere, nyani na wengine ambao wanakuta wanatumia kama chakula. Mti huu unapatikana kwa wingi sana katika eneo hili hapa, eneo letu la Matogoro. Katika ukiangalia asilimia kubwa maeneo mengi ya msitu wetu wa Matogoro unakuta una miti hii misuku. Lakini sio hivyo tu, misuku tena huu unatumika kwa ajili kama mbao kwa wenyeji wa maeneo haya. Wanatumia kama mbao ambazo labda ni kwa ajili ya kupaulia au kutengenezea vitu mbalimbali. Kwa hiyo mti huu ni mti ambao unapatikana kwenye maeneo ambayo aidha ya miinuko, lakini hata tambalale unaweza kupata. Na uoto mwingi sana unapatikana kwenye uoto wa miombo pia, mti huu wa msuku. Na kwenye hifadhi yetu ya Matogoro unaweza kupatikana kwa kiasi kikubwa sana.
Hii viewpoint tulioko hapa ni viewpoint namba 2. Hii point namba 2 ni viewpoint ambayo tuko juu kabisa ya kilele, ambapo mawingu yakipita yanapita chini ya miguu yetu kama yatapita mawingu hapa sasa hivi. Lakini tunaona sasa hivi ni wakati jua linawaka, lakini bado tunahisi baridi. Hili eneo halijawahi kuwa na joto, lina baridi muda wote, na baridi yake ni natural, haijatengenezwa, ni kwa sababu ya ule uoto wa asili tunaoona kule chini na huu msitu wote uliozunguka. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS na wahifadhi wake wanajitahidi sana kwenye kulinda huu msitu kinyume na wanalinda majangili kuingia kuchana mbao, wanalinda majangili wasiingie wachane mbao, wanawalinda watu ambao wanaharibu vyanzo vya maji, wanalinda pia watu wanaoweza kuharibu msitu kwenye kuchoma moto wasiingie humu, wanaharibu wale wanaokata mbao, kuni kinyume na sheria. Huu msitu haufanyiki shughuli yoyote ile ya kijamii au ya kibinadamu, mfano kuchunga ng'ombe, kuchoma moto, kupika, kujenga au makazi yote hayaruhusiwi. Kwa hiyo Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, wanajitahidi sana katika kuendelea kuconserve hili eneo liendelee kuwa bora zaidi ili utalii ekolojia uzidi kukua siku hadi siku.
Ili kuendelea kuvutia watalii wengi, serikali imeboresha miundombinu katika msitu wa asili Matogoro.
Katika kuboresha miundombinu ya watalii, Wakala wa Huduma za Misitu walitoa fedha kwa ajili ya kuboresha baadhi ya vitu. Cha kwanza tumejenga geti ambalo wanapitia watalii kupata huduma pale. Lakini cha pili tumejenga barabara kuhakikisha kwamba watalii wanaweza kufika kwa urahisi katika maeneo tofauti tofauti ya vivutio. Lakini cha tatu tumejenga njia ndogo ya kutembea kwa miguu ambayo ni nature trail, ambao watalii wanaweza wakapanda wakafika mpaka sehemu kwenye mapango. Lakini kwa sasa hivi tunaboresha, tunajenga vyoo katika maeneo ambayo ya camping site. Tunajenga jiko ambalo litakuwa linahudumia watalii wote watakao kuja kufanya camping hapa. Lakini pia tunaongeza vivutio, recreation facilities kama za kuchezea watoto, kuogelea. Tuna mpango hata hapo baadaye kujenga swimming pool ambayo itakuwa inasaidia watu ambao watakuja kufanya picnic hapa. Kwa hiyo miundombinu kwa kweli sasa hivi tumeiboresha kwa ajili ya kuvutia watalii na watalii waweze kufika kwa urahisi katika msitu wetu wa hifadhi wa Matogoro. Ndani ya miaka mitatu hii kwa kweli tumeongeza idadi kubwa ya watalii. Mwanzoni wakati tunaanza tulikuwa na watalii wachache sana. Hiyo inatokana kwanza kwa miundombinu ilikuwa mibovu, lakini pia elimu watu walikuwa hawana. Matogoro ilikuwepo lakini walikuwa hawajui nini kinachopatikana. Lakini kulingana na juhudi tunazozifanya, kwanza za kuboresha miundombinu, pili ya kutoa elimu na kutoa hamasa, tumeongeza idadi ya watalii kwa asilimia 80.
Mwanzoni tulikuwa na watalii wachache sana, lakini sasa hivi naona tunavyokwenda tunapiga hatua ndani ya miaka mitatu hii, watalii tena watalii wengine wa nje. Umekuta watalii wa nje wengi sana wanapenda kuja kutembelea katika maeneo yetu. Mwanzoni tulikuwa labda na watalii labda 50, unaweza kushangaa sasa hivi watalii 50 kwa mwaka, lakini sasa hivi tunafika mpaka 500 mpaka 300 mpaka 3000 sasa hivi tunafika kwa mwaka. Utaona jinsi gani tunavyozidi tunaongeza kila mwaka. Na sisi lengo letu ni kufikisha watalii 5000 kwa mwaka. Watalii wa ndani tufikishe 5000 kwa mwaka. Ili sasa angalau sasa tuweze kupata mapato, lakini pia kuboresha afya za watu, kwa sababu ukitalii hapa kunapunguza stress, kwa hiyo afya ya akili inaboreka. Tunashirikiana na mitaa pamoja na vijiji ambavyo vinazunguka msitu huu, kwa sababu tuna mitaa mitatu na vijiji kimoja ambacho kinazunguka msitu huu wa hifadhi ya Matogoro. Kwa hiyo tunashirikiana na viongozi lakini pia na wananchi. Cha kwanza tunashirikiana nao kutengeneza mipaka ya hifadhi kwa ajili ya kuzuia moto. Lakini cha pili tunashirikiana nao kufanya doria kwa ajili ya kuzuia uharibifu. Lakini cha tatu tunashirikiana nao endapo moto unapotokea, tunashirikiana nao katika kuzima moto katika msitu huu wa hifadhi. Kwa hiyo kwa kweli tunashirikiana nao vizuri sana katika kusimamia msitu huu, kwa sababu una manufaa makubwa kwa wao, lakini pia hata kwa vizazi vyao vijavyo.
Napenda nature, pia napenda mazingira asilia ambapo unaweza ukaenda ukaenjoy na ukapata fresh air. Furahia mandhari nzuri ambayo inapatikana katika eneo hili ambalo nimeweza kupata view nzima ya Songea, and pia nimefurahi kuona chanzo cha mto Ruvuma. Hii hifadhi ni nzuri kwanza, yani ukija hapa utapata, yani utaenjoy sana kwanza, wana huduma nzuri, pia kuna mazingira mazuri ambayo yanakuaccommodate wewe na familia yako na watu utakao kuja nao. Nimeweza kuenjoy sana na yani in short vitu ambavyo viko hapa ni unique kwa kweli. Unaweza ukaenda sehemu nyingine ukakutana navyo, lakini hapa ni Matogoro na ni unique kabisa. Napenda kuwashauri watalii wa ndani, wa nje, wowote tu, yani waweze kuja kufurahia mandhari nzuri katika eneo hili la Matogoro. Ni sehemu nzuri sana, ni the best.
Kiujumla mandhari ya mlima wenyewe wote nimefurahi. Kwa kuna vitu ambavyo vinavutia, hasa kuna vyanzo vya mito, mapango, miti asilia, kempu yenyewe iko vizuri, wahudumu wake nao wako vizuri. Kwa kweli na enjoy sana. Mimi nawashauri kwamba ni sehemu nzuri ambao wanaweza kaja huku hata na familia wakabadilisha mawazo yao vizuri, kwamba watapokuja huku watakuwa eneo tulivu na wataenjoy kwa kweli. Ni mlima ambao uko vizuri kabisa na vivutio viko bora.
Tunawakaribisha sana watalii wa ndani na wa nje ili waweze kutembelea katika msitu wetu ule wa Matogoro ili waweze kuona uhifadhi ambao umehifadhiwa. Kuna miti mbalimbali ya asili, kuna wanyama, lakini pia ndio chanzo chetu cha mto Ruvuma, ambao mto huo ndio unaotenganisha nchi ya Tanzania pamoja na Msumbiji. Kwa hiyo waje waone chanzo cha huo mto, lakini pia waje watembelee mambo mbalimbali yanayopatikana katika hifadhi yetu ile ya Matogoro, ikiwepo pia na mapango ya wazee wetu ambao waliweza kupigana vita ya Majimaji. Wakati wanapigana vita ya Majimaji, mapango ambao walikuwa wanaenda kujificha wazee wetu walikuwa wanajificha katika milima ya Matogoro, ndio ambako kuna mapango haya.
Mimi nitoe wito tu kwa wananchi kwamba waweze kujitokeza, waweze kuja kutembelea vivutio hivi, kwa sababu vivutio hivi ni muhimu na viko karibu tu. Unaweza ukatembea kwa mguu, unaweza ukatembea kwa baiskeli, unaweza ukatembea kwa gari, kwa pikipiki, kwa sababu inafikia kwa njia zote za usafiri. Waje tu kutembelea katika hifadhi yetu ya Matogoro, kwa sababu watafaidika na vitu vingi ambavyo vinapatikana ndani ya msitu huu. Lakini pia ukifika hapa, hata kama una stress wewe na familia na nini, unaweza ukapatana, unaweza kuwa na sehemu moja hapo ya kupatana wewe na familia yako ukifika katika mlima huu wa Matogoro.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.
Misitu na nyuki Tanzania. Tunapata asali, tunapata mvua. Si hivyo tu, kuna mazingira ya kipekee na kuvutia katika hifadhi za mazingira asilia Tanzania. Karibu ufurahie asili, ujionee Tanzania. Utalii, mazingira na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania. Misitu ni mali.